Inawezekana kwamba wewe uko interested na mchezo wa Tanzania dhidi ya Burkina Faso, lakini kuna mchezo mwingine Madagascar wanacheza na Mauritania.
Ndio.
Wewe hauko interested kwenda kwenye mchezo wa Madagascar na Mauritania. Manake ni kwamba kwenye match ticketing wewe utachagua mchezo wa Tanzania.
Ndio.
Manake ule mchezo wa Madagascar na Mauritania utauacha.
Ndio.
Una submit. Kwa hiyo inaeleweka kwamba bwana kwenye mchezo huu wa Tanzania na Burkina Faso tunao waandishi 80 ambao wanataka kuja kutazama mchezo, au tunao waandishi 300. Sasa waandishi 300, je, waandishi hawa 300 tunaweza ku accommodate katika eneo lao ambalo wanakaa? Maanake sasa hapo ndio inakuja kwamba hapana, hatuwezi ku accommodate. Inatazamwa mchezo huu ni wa nani? Tanzania na nani? Na Burkina Faso. Wanatazama asilimia kubwa wanawapa wa nyumbani, kwa maana kwa sababu mashindano yanafanyika nyumbani.
Nyumbani, ndio.
Halafu kuna asilimia watawapa Burkina Faso kwa sababu ndio wanacheza na Tanzania. Halafu kaasilimia kanakobaki sasa kanakwenda kwa waandishi wa mataifa mengine ambao wanataka kwenda kwenye mchezo huo.
Nchi zingine. Mchezo.
Lakini pia nini kinatokea kama hauja select mchezo wa Tanzania dhidi ya Burkina Faso, wewe ukachagua mchezo wa Madagascar dhidi ya Mauritania? Maanake ni kwamba utakapokuja na kitambulisho chako cha uandishi kwenye mchezo wa Tanzania dhidi ya Burkina Faso hauwezi kuingia kwa sababu hautakuwa na hiyo access ya kuingia. Kwa hiyo
Mpaka uende kwenye mchezo ambao umeunani huo wa
Submit.
yes, kitakachokuwezesha tu ni kuingia kuishia kwenye media center.
Mauritania na Madagascar.
Media center sasa imetengenezwa temporary hapa kwenye parking hapa, zile marquee tents.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo maana yake utaweza tu kufanya kazi zako mule, alafu kwenye media center kuna TV.
Fanya kazi zako mle. Au angalie kwenye TV.
Kwa hiyo unaweza kuangalizia kwenye TV, lakini hautaweza kwenda sehemu yoyote ya uwanjani japokuwa una hicho kitambulisho.
Yeah.
Kwa hiyo ndugu zangu waandishi, ni muhimu sana kuwa na hiyo media ticketing, na media ticketing inafungwa saa 24 kabla ya mchezo.
Ya mchezo.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba kwa mchezo wa kesho sasa hivi ndio tunaelekea mwishoni mwishoni kutimiza hizo saa 24 kabla ya mchezo. Kwa hiyo kama kuna ambaye hajafuata huo utaratibu, ni muhimu sana akaweza kufuata utaratibu.
Akaufuata.
Mimi nachotamani tukutane uwanja wa Benjamin Mkapa kwenye mchezo wa hapo kesho Tanzania dhidi ya Burkina Faso, kwa sababu hii ni timu yetu sote, hii sio timu ya mtu mmoja. Unajua mimi huwa nashangaa unamuona kuna Mtanzania anafurahi Taifa Stars ikipoteza. Manake ni kwamba unachofurahi ni nini sasa? Kwa sababu bado haiondoi Utanzania wako. Ukienda kokote bado utaambiwa kwamba taifa lako halifanyi vizuri na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hakuna ambacho unaweza kukikimbia isipokuwa unaudanganya moyo wako. Tazama leo Captain Mbwana Samatta pamoja na Simon Msuva wanakwenda kambini kwa wachezaji kwenda kuwatia moyo, kwenda kuzungumza nao namna gani ambavyo tunakwenda kwenye haya mashindano. Sasa wao si sehemu ya kikosi, lakini wanaguswa kwa sababu wanataka kuona kwamba Tanzania inafanya vizuri kwenye haya mashindano. Kwani Msuva hana shughuli zake nyingine? Anazo shughuli zake nyingine za binafsi ambazo angeweza kuzifanya, lakini kwa sababu ya Utanzania wake ameona kwamba ni muhimu yeye kwenye eneo lake kwenda kupambana na wale ambao wanapambana uwanjani.
Sure.
Sasa sisi wengine ambao tuko nje ya uwanja, kwa nini hatuguswi kuweza kuona ni namna gani ambavyo mchezo huu ulivyokuwa muhimu ama mashindano haya yalivyokuwa muhimu? Kwa hiyo mimi niwaombe mashabiki, michezo hii ni muhimu sana kwetu, tujitokeze kwa wingi uwanjani, na ndio maana hata kiingilio chenyewe kimewekwa kiingilio cha kawaida.
Yeah.
Shindano kubwa kama la CHAN unaliona kwa shilingi 2000.
2000 kweli, VIP 10,000?
Sio kweli.
Ah, sio kweli.
Ukienda kwenye CHAN hii hii ikihamia kwenye mataifa mengine hauwezi kuiona kwa shilingi 2000.
Yeah, sure. Ni kweli.
Kabisa ni kweli.
Lakini kwetu unaiona CHAN kwa shilingi 2000, unaiona CHAN kwa kukaa VIP kwa shilingi 5000, unaiona CHAN kwa kukaa VIP kwa shilingi 10,000. Ndio kiwango, ndio kiingilio cha juu kabisa ni shilingi 10,000.
Kiwango cha juu kabisa cha fedha.
Imagine unaweza kuiona CHAN. Lakini eneo letu ambalo ni pendwa kusema kweli ni lile la mzunguko, na ndio maana pia lina mashabiki wengi zaidi, mashabiki 40,000.
Yeah.
Kwa hiyo utaona namna gani ambavyo limezingatiwa. Kwa hiyo tukutane Benjamin Mkapa kwa sababu ya timu yetu, lakini pia tukutane Benjamin Mkapa hata katika mechi nyingine ambazo hazihusu timu yetu ya taifa.
Yeah.